Pride.
Kuna video inasambaa na kuibua vilio kila kona duniani ikidaiwa ni ya gwiji wa muziki wa RnB duniani na mzaliwa wa nchini Canada Celine Dion. Video hiyo ya TikTok inamuonesha mwanamama anayedhaniwa ni Celine akisukumwa kwenye kiti cha magurudumu mawili alipohudhuria kwenye harusi ya mwanaye. Mwanamama huyo anayeaminika ni Celine anaonekana akisaidiwa kusimama na kumkumbatia mwanaye kwa tabu mno, kuonesha kwamba mwili umeishiwa kabisa nguvu. Baadhi ya mamilioni ya mashabiki wa Celine duniani kote hawataki kuamini kwamba kipenzi chao aliwaburudisha yapata miongo minne sasa hawezi kusimama na anasukumwa kwenye kiti cha matairi. Inauma sana. Hata hivyo, kuna mtu ameibuka na kudai kwamba video hiyo si ya Celine Dion bali ni ya star wa muziki mwingine ambaye huwa anafanana sana na Celine Dion, anaitwa Kathy Poirier, ambaye alikuwa akihudhuria harusi ya mwanaye aitwaye Zaka, na ukweli ni kwamba Celine yupo heri wa afya njema. Kwa nini Celine anazua vilio? Celine anafahamika mno duniani kwa nyimbo zake maarufu kama My Heart Will Go On, Let's Talk About Love, The Power of Love, The Color of My Love, It's All Coming Back to Me Now, Falling to You, I'm Alive, Because You Loved Me, All By Myself, Falling to You, That's the Way It Is, All the Way, A Decade of Song, Tell Him to Love You More, The Color of My Love, I Surrender, A New Day Has Come na nyinginezo. Hata kama siyo yeye anayeonekana kwenye kiti cha matairi, lakini Celine amekuwa akiibua vilio kwa sababu ya aina ya ugonjwa aliogundulika kuwa nao uitwae Stiff Person Syndrome. Mwimbaji huyo wa Kifaransa aliyezaliwa na kukulia Canada, mwishoni mwa mwaka jana aliwaeleza wafuasi wake zaidi ya milioni 5.2 wa Instagram kwamba hali hiyo inamfanya misuli yake ikaze bila kuwa na matibabu. Pia imemfanya kuwa na ugumu wa kutembea na kuimba, alisema, akimaanisha kuwa hataweza kushiriki maonesho na kazi za muziki tena. Na nukuu maneno yake, "Nimekuwa nikikabiliana matatizo ya afya yangu kwa muda mrefu," amesema Celine. Nikiongeza kunukuu, anasema kwamba na imekuwa vigumu kwangu kukabiliana na changamoto hizi na kuzungumza kuhusu kila kitu ambacho nimekuwa nikipitia. Mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 55 aliendelea kueleza katika video iliyojaa hisia. Hivi karibuni nimegundua kuwa na ugonjwa nadra sana wa neva unaoitwa Stiff Person Syndrome ambao huathiri mtu mmoja kati ya milioni. Wakati bado tunajifunza kuhusu hali hii adimu, sasa tunajua hii ndiyo imekuwa ikisababisha mifadhaiko yote ambayo nimekuwa nayo, amesema Celine Dion. Nikiendelea kunukuu maneno yake, anasema hivi: kwa bahati mbaya, kukaza huku kunaathiri kila nyanja ya maisha yangu ya kila siku. Wakati mwingine husababisha ugumu ninapotembea na kutoniruhusu kutumia sauti zangu kuimba jinsi nilivyozoea, amesema Celine Dion. Mnamo mwaka 2014, diva huyo ambaye wimbo wake wa My Heart Will Go On ulitumika kwenye wimbo wa filamu ya Titanic alishinda Oscar ya wimbo bora. Alisema alikuwa akiweka kazi yake kwa muda usiojulikana. Je, ugonjwa wa Stiff Person Syndrome ni nini na je, una tiba? Ugonjwa huo ni hali adimu sana na haueleweki vyema. Kulingana na taasisi ya kitaifa matatizo ya neva, ina sifa ya kubadilika ikikamata misuli kwenye miguu na mikono na vichocheo kama vile kelele, mguso na mfadhaiko wa kimhemko ambao unaweza kuanzisha mkazo wa misuli. Mkao usio wa kawaida ambao mara nyingi huinama na kuwa mgumu ni tabia ya ugonjwa huo. Watu walio na ugonjwa huo wanaweza kuwa walemavu sana na kushindwa kutembea au kuhama, au wanaogopa kuondoka nyumbani kwa sababu ya kelele za mitaani kama vile honi zinaweza kusababisha mshtuko na kuanguka. Watu wengi walio na ugonjwa huo huanguka mara kwa mara, na kwa sababu hawana uwezo wa kawaida wa kujiamini, majeraha yanaweza kuwa makubwa.
Ingawa hakuna tiba ya ugonjwa huo, kuna matibabu ikiwa ni pamoja na dawa za kupunguza wasiwasi na dawa za kutuliza misuli ambazo zinaweza kupunguza kasi ya kuendelea kwake. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.